Tuanze na taarifa yake Rais William Ruto ambapo leo hii ameamrisha kukamatwa kwa wahusika wa mapigano ya kikabila ambayo yamesababisha vifo vya watu 7 katika eneo la Sondu lililoko mpakani mwa Kisumu na Kericho. Akivunja kimya chake kuhusu swala hilo siku yake ya kwanza ya ziara eneo la Nyanza, Rais ameamrisha kukamatwa kwa wote wanaohusika au hata kuchochea machafuko hayo. Akihutubia wakazi wa Kisumu, Rais aidha amesisitiza dhamira yake ya kukabiliana na walaghai ambao kwa miongo kadhaa wameendelea kulemaza ukuaji wa sekta ya sukari humu nchini. Grace Ahati na taarifa hiyo.
Rais William Ruto ameanza ziara yake ya siku 4 katika eneo la Nyanza huku kukiwa na hali ya wasiwasi katika mji wa Sondu mpakani mwa Kisumu na Kericho kufuatia mapigano ya kikabila yaliyosababisha vifo vya watu 7 katika eneo hilo.
Kwa mkono, asante sana.
Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Rais ameamuru kukamatwa kwa wahusika wa mapigano hayo makali, akibainisha kuwa visa kama hivyo vitashughulikiwa kwa umakini sawia na visa vya mashambulio ya kijambazi pamoja na mashambulio ya kigaidi ya kundi la Al-Shabaab.
Serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya. Mimi nataka niwahakikishie, na tayari tumeweka mpango kamili, na nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela, kwa sababu kuua mwananchi mwenzako ni mambo ambayo haikubaliki.
Rais Ruto kwa mara nyingine tena ameapa hadharani kuendelea kukabiliana na walaghai ambao wametatiza sekta ya sukari nchini kwa miongo kadhaa. Ili kutekeleza ahadi hiyo, Rais amewatangazia wakazi wa Kisumu kwamba utawala wake umefuta madeni yanayodaiwa na viwanda vya sukari eneo hilo kama dhihirisho wazi la kujitolea kwake kuimarisha sekta hiyo.
Ili kuokoa hizi kampuni ya sukari, nimesema ya kwamba hiyo bilioni 117 tutaifutilia mbali kama serikali ya Kenya. Na tayari nimepitisha katika baraza la mawaziri na tayari imepitishwa kule bunge, na sasa madeni hiyo yote imefutiliwa mbali, ndio tuanze upya.
Hii ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake, Rais amezindua miradi mbalimbali, miongoni mwao kituo cha kutoa huduma na mafunzo ya kilimo cha uvuvi cha Kabonyo, mradi ambao unatazamiwa kuzalisha zaidi ya samaki milioni 10 kila mwaka. Kulingana naye, kituo hicho kitasaidia katika ukuaji wa uchumi samawati, kwa kimombo blue economy, kubuni nafasi za ajira kwa wakazi na vilevile kuwezesha uhifadhi wa samaki katika Ziwa Victoria ili kuboresha hali ya maisha ya wakazi wa Kisumu.
Hapa tutakuwa tunatoa fingerlings milioni 7 kila mwaka in the first year of operation. Alafu tukienda mbele tutaongeza ifike milioni 10. Na mpango yetu ni kwamba ili tuwe na samaki ya kutosha, hapa ndio tutazalisha fingerlings, tutaziweka katika zile fish ponds zingine katika sehemu hii, na vile vile tutatumia katika restocking ya Lake Victoria hapa chini.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.